Huenda ametoka tu, Mungu amemtoa by force. Ni kitu ambacho ni kigumu sana, na yeye kuanza kukimbia kimbia kama wanachadema, kuanza kujificha ficha kama watu wengine, ni kitu kigumu sana, lakini Mungu na Watanzania tutamheshimu Polepole, na kama nchi itakuja kupata demokrasi kwenye vitabu vyetu vya history, Polepole atakuja kuwekwa. Hatusemi hivi vitu ni vigeni. Nimekusikia umeongea vitu vingi sana kama masaa 2 yaliyopita kwenye chumba kile kilichopita, vitu vingi sana na ni vizuri na vile vile, na umeenda vizuri, umetiririka vizuri kwamba kulikuwaga hii au akina Rostam sio leo, kipindi cha Magufuli, kipindi cha Mkapa na nini na nini na nini, lakini tunaweza tukasema tunamhesabu Polepole ni mtu wa pili kutoka kwa Mkapa. Kama Polepole angekuwa ananisikiliza, ningeshauri na yeye andike kitabu ili kije kuwe kumbukumbu kwamba kuna mtu alijitokeza mbele ya watu milioni 60 akatubu kwamba na yeye alishiriki kama alivyokuwa amejitokeza rais. Hakuogopa urais wake, hakuogopa ukubwa wake, hakujali. Mkapa alisoma na mimi nikiwa namsikia anaongea mbele za watu wengi vitu ambavyo hakuvipenda kwenye utawala wake. Hii hapa ni toba, na huu huwa ndio mwanzo wa taifa lolote kupona, ni mwanzo wa familia yoyote kupona, ni mwanzo wa kitu chochote, hata kama ikiwa ni business, ikiwa ni kampuni. Watu viongozi wanapojitathmini wakajua kwamba hiki wanachokifanya si haki, ndipo ambapo mabadiliko huwa wanaanza. Kwa hiyo mimi naomba sana Mungu, watu wengi waendelee kujitokeza. Najua wengine saizi wanajikunakuna, wanajikanyaga, wanajiuliza maswali usiku kucha, wanainuka kitandani, wanalala, wanasimama, wanaenda chooni, anasema na mimi nitoke, na mimi nijitokeze, niwaunge mkono Polepole na Gwajima na watu wengine, na mimi na mimi na mimi, lakini Mungu atawapush na kilio, zile damu ambazo wanazisikia mpaka kwenye usingizi, maovu ambayo yametendeka, doesn't make sense. Lakini ukiona uso wa viongozi wanapokanusha vitu, nyuso zao zinakataa, language border yao inakataa, body language yao inagoma kabisa. Ni kwa sababu ndani ya moyo wanahukumiwa. Kwa hiyo Kakafue, tushikamane pamoja, twende pamoja. Siku zote ungekuwa unaongea kama ulivyoongea leo, tungejua kwamba huyu kumbe anampinga Polepole kwa sababu anataka aendelee kuja out from in, ili na yeye ikifika mahali apigwe kama ambavyo alishiriki ule uovu, na yeye aanze kukimbia kimbia kama ambavyo wanachadema viongozi wanajificha na kukimbia kimbia. Nimependa sana. Mungu akubariki sana kaka yangu, na neno la ambalo ni la msingi sana na ambalo tunatakiwa tulishike kwamba jinsi ambavyo wataanza kuumizana wenyewe, tutakuja pamoja, tutakaa meza moja, tutaongea lugha moja, sio kwamba tunaomuunga Polepole mkono kwamba eti tunamfurahia sana, tunampenda sana. Hata leo akisema anaanzisha chama tutamuunga, no. Hata akisema anaenda sijui ACT Wazalendo, sio anaenda Chauma, hatutamuunga mkono, lakini tunaona adui ametoka, anaongea vitu alivyoviona kwa macho yake mwenyewe. Hawa wengine walikuwa wanaongea walikuwa ni wakina Lissu, walikuwa ni wakina Lema, walikuwa sijui ni wakina nani, kile kipindi cha kina Msigwa walikuwa wanaongea, lakini hawakuwa kwenye chungu. Kwa hiyo sisi wananchi tunasema mambo ni kweli, si kweli, ni kweli, si kweli, lakini anapotoka mtu ambaye alishawahi kuwa mtu wa tatu katika uongozi wa serikali ya Tanzania, Polepole, hicho kitu lazima tutuamini. Na mimi najua tu Mungu amemfungua mdomo. Wakati namalizia, kwenye Biblia kuna mfalme alikuwa anaitwa Daudi, kila mtu anamjua huyu mfalme. Kuna kipindi alienda kupigana vita sehemu nyingine. Walivyomaliza vita pale akiwa na wanajeshi wake 600, walivyorudi wakakuta kwamba ile kijiji chao, ule mji wao Wameteka, wamekuja watu wa Amaleki, wametoka huko, wameteka mji wote, wamechukua mifugo yao, wake zao, watoto wao, watumwa wao. Wametoka kupigana vita, wanakuja wanakuta kijiji chote kimechomwa moto. Biblia inasema Daudi alilia pamoja na wale watu wake wapiganaji wenzake 600 walilia wanaume mpaka walikaa chini. Biblia inaongeza inasema wakaishiwa mpaka na nguvu ya kulia. Lakini Daudi mtu mmoja ambaye alikuwa anaongoza lile jeshi alikaa chini, nitalia mpaka lini? Nitaendelea kukaa mimi mwanaume ambao familia yangu yote imechukuliwa, watoto, kila kitu na mali, nitaendelea kulia hapa chini mpaka lini? Akamwambia mtumwa wake, nipe naivera. Naivera ni vile vitu ambavyo walikuwa wanavaa na vingine vya kusalia Wayahudi. Akaenda pembeni akapiga magoti, aliuliza neno moja tu kwa Mungu, akasema, Mungu, niwafate hawa Waamaleki, je, utawatia mikononi mwangu? Mungu alimjibu pale pale, akamwambia nitawatia mikononi mwako. Akainuka akachukua jeshi lake akaondoka. Huenda ametoka tu, Mungu amemtoa by force. Ni kitu ambacho ni kigumu sana, na yeye kuanza kukimbia kimbia kama wanachadema, kuanza kujificha ficha kama watu wengine, ni kitu kigumu sana, lakini Mungu na Watanzania tutamheshimu Polepole, na kama nchi itakuja kupata demokrasi kwenye vitabu vyetu vya history, Polepole atakuja kuwekwa. Hatusemi hivi vitu ni vigeni. Nimekusikia umeongea vitu vingi sana kama masaa 2 yaliyopita kwenye chumba kile kilichopita, vitu vingi sana na ni vizuri na vile vile, na umeenda vizuri, umetiririka vizuri kwamba kulikuwaga hii au akina Rostam sio leo, kipindi cha Magufuli, kipindi cha Mkapa na nini na nini na nini, lakini tunaweza tukasema tunamhesabu Polepole ni mtu wa pili kutoka kwa Mkapa. Kama Polepole angekuwa ananisikiliza, ningeshauri na yeye aandike kitabu ili kije kuwe kumbukumbu kwamba kuna mtu alijitokeza mbele ya watu milioni 60 akatubu kwamba na yeye alishiriki kama alivyokuwa amejitokeza rais. Hakuogopa urais wake, hakuogopa ukubwa wake, hakujali. Mkapa alisoma na mimi nikiwa namsikia anaongea mbele za watu wengi vitu ambavyo hakuvipenda kwenye utawala wake. Hii hapa ni toba, na huu huwa ndio mwanzo wa taifa lolote kupona, ni mwanzo wa familia yoyote kupona, ni mwanzo wa kitu chochote, hata kama ikiwa ni business, ikiwa ni kampuni. Watu viongozi wanapojitathmini wakajua kwamba hiki wanachokifanya si haki, ndipo ambapo mabadiliko huwa wanaanza. Kwa hiyo mimi naomba sana Mungu, watu wengi waendelee kujitokeza. Najua wengine saizi wanajikunakuna, wanajikanyaga, wanajiuliza maswali usiku kucha, wanainuka kitandani, wanalala, wanasimama, wanaenda chooni, anasema na mimi nitoke, na mimi nijitokeze, niwaunge mkono Polepole na Gwajima na watu wengine, na mimi na mimi na mimi, lakini Mungu atawapush na kilio, zile damu ambazo wanazisikia mpaka kwenye usingizi, maovu ambayo yametendeka na watu jinsi ambavyo wamemwaga damu, vitu ambavyo yani hata kama ukikataa wanapinga, lakini vinagoma. Wewe utakataaje kwamba eti wale walikuwa ni wahuni? Kamanda wa polisi anasema wale waliowashika watu pale mahakamani wakaenda wakabakwa na nini walikuwa ni wahuni. Does it make sense? Lakini ukiona uso wa viongozi wanapokanusha vitu nyuso zao zinakataa, language border yao inakataa, body language yao inagoma kabisa. Ni kwa sababu ndani ya moyo wanahukumiwa. Kwa hiyo Kakafue, tushikamane pamoja, twende pamoja. Siku zote ungekuwa unaongea kama ulivyoongea leo, tungejua kwamba huyu kumbe anampinga Polepole kwa sababu anataka aendelee kuja out from in, ili na yeye ikifika mahali apigwe kama ambavyo alishiriki ule uovu, na yeye aanze kukimbia kimbia kama ambavyo wanachadema viongozi wanajificha na kukimbia kimbia.
Nimependa sana. Mungu akubariki sana kaka yangu, na neno la ambao ni la msingi sana na ambao tunatakiwa tulishike kwamba jinsi ambavyo wataanza kuumizana wenyewe, tutakuja pamoja, tutakaa meza moja, tutaongea lugha moja, sio kwamba tunaomuunga Polepole mkono kwamba eti tunamfurahia sana, tunampenda sana. Hata leo akisema anaanzisha chama tutamuunga, no. Hata akisema anaenda sijui ACT Wazalendo, sio anaenda Chaumma, hatutamuunga mkono, lakini tunaona adui ametoka anaongea vitu alivyoviona kwa macho yake mwenyewe. Hawa wengine walikuwa wanaongea walikuwa ni wakina Lissu, walikuwa ni wakina Lema, walikuwa sijui ni wakina nani, kile kipindi cha kina Msigwa walikuwa wanaongea, lakini hawakuwa kwenye chungu. Kwa hiyo sisi wananchi tunasema mambo ni kweli, si kweli, ni kweli, si kweli, lakini anapotoka mtu ambaye alishawahi kuwa mtu wa tatu katika uongozi wa serikali ya Tanzania, Polepole, hicho kitu lazima tutuamini. Na mimi najua tu Mungu amemfungua mdomo. Wakati namalizia, kwenye Biblia kuna mfalme alikuwa anaitwa Daudi, kila mtu anamjua huyu mfalme. Kuna kipindi alienda kupigana vita sehemu nyingine. Walivyomaliza vita pale akiwa na wanajeshi wake 600, walivyorudi wakakuta kwamba ile kijiji chao, ule mji wao wameteka, wamekuja watu wa Amaleki, wametoka huko, wameteka mji wote, wamechukua mifugo yao, wake zao, watoto wao, watumwa wao. Wametoka kupigana vita, wanakuja wanakuta kijiji chote kimechomwa moto. Biblia inasema Daudi alilia pamoja na wale watu wake wapiganaji wenzake 600 walilia wanaume mpaka walikaa chini. Biblia inaongeza inasema wakaishiwa mpaka na nguvu ya kulia. Lakini Daudi mtu mmoja ambaye alikuwa anaongoza lile jeshi alikaa chini, nitalia mpaka lini? Nitaendelea kukaa mimi mwanaume ambao familia yangu yote imechukuliwa, watoto, kila kitu na mali, nitaendelea kulia hapa chini mpaka lini? Akamwambia mtumwa wake, nipe naivera. Naivera ni vile vitu ambavyo walikuwa wanavaa na vingine vya kusalia Wayahudi. Akaenda pembeni akapiga magoti, aliuliza neno moja tu kwa Mungu, akasema, Mungu, niwafate hawa Waamaleki, je, utawatia mikononi mwangu? Mungu alimjibu pale pale, akamwambia nitawatia mikononi mwako. Akainuka akachukua jeshi lake akaondoka.